Acha akae tu, lakini baadaye ulimwengu ukimchota usije ukaja ukalalamika. Tunamalizia ratiba yetu ndugu zangu, tunaomba utulivu. Tumebakiwa na watoto watano tu, tumebakiwa na wanafunzi watano. Sasa hivi tutasoma mmoja ambaye anamalizia somo letu la sira kabla tujawapa ndugu zetu wa irshadi kutoka Mtakuja kutuburudisha. Baada ya hapo inshallah tutaingia katika somo la ilmu ambayo ni somo la mawaidha, ambayo ni somo ambalo wameandaliwa vijana wetu, wapo wanne tu ambao watatusomea somo hili. Baada ya hapo inshallah ratiba nitaisoma, baada ya vijana hao nitaitangaza ratiba ya hadhara yetu itakavyoendelea inshallah. Sasa hivi tunamuomba kijana wetu Saidi Muhidini, baada ya kijana huyu inshallah tunaomba ndugu zetu Irshad wajiandae kwa ajili ya kiburudisho kabla tujamalizia vijana wetu wanne. Tutakuwa tumefunga maonyesho yetu kwa mwaka huu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi ada ibadahu biqisasil abirin wajalahu ibratan litabiina ila yaumiddin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad alladhi kana hayatuhu mamluatan bimakarim al akhlaq wa mahasini sifat wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ndugu zangu mliohudhuria katika maadhimisho haya ya elimu, mada yangu nitazungumzia kuhusu historia fupi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Muhammad bin Abdullah, na bwana wetu Muhammad mtoto wa Abdullah wa Amina al-Qurashia, na mama yake ni Amina Mquraish, huwa akhirul anbiyai, na ni mwisho wa manabii, wa rasulillahi ila jamii nas, na ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote. Liya'budullaha wahdahu, ili wamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, wala yushriku bihi shay'an, na wala asimshirikishe Mwenyezi Mungu kwa jambo lolote. Wakad hulida sallallahu alayhi wasallam bi Makkah, na hakika amezaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Makka, yaumul ithnaini, siku ya Jumatatu, athani ashara, tarehe 12 min Rabiul Awwal, katika mwezi wa mfungo sita. Wakana waliduhu kaditufia kabla wiladatihi, na alikuwa baba yake hakika amekufa kabla ya kuzaliwa kwake. Wadufina fil Madina, na amezikwa Madina. Farabat ummuhu, basi akalelewa na mama yake. Wa ardhaatihi baada ummihi, na aliyomnyonyesha baada ya mama yake Thuwaibatul Aslamia. Thumma Halimatu Sadia. Wa fi sadisati min umrihi, na katika mwaka 6 tokea umri wake, tufia ummuhu, akafa mama yake, bila Abwab, katika kijiji cha Abwaba. Fahadhanatuhu Ummu Aiman, basi akalelewa na Ummu Aiman. Wakafalahu jadduhu, na akalelewa na babu yake. Wa fi thaminati min umrihi, na katika mwaka wa 8 tokea umri wake, tufia jadduhu, akafa babu yake. Fakafalahu ammuhu Abu Talib, basi akalelewa na ami yake Abu Talib. Wa fi tasiyati min umrihi, na katika mwaka wa 9 tokea umri wake, safara fi tijarati said, safara maa ammihi Abu Talib, alisafiri pamoja na ami yake Abu Talib ila Sham. Waraahu Bahira rahibun, na alionekana na Padri Bahira. Faarafahu, na akamfahamu. Wa fil khamisati wa ishirina min umrihi, na katika mwaka 25 tokea umri wake, safara fi tijarati sayyidati Khadija, alisafiri kwa ajili ya biashara ya Bi Khadija. Wa baada rujuihi bishaharaini, na baada ya kurejea kwake kiasi cha miezi miwili, tazawaja biha, akamuoa yeye. Wakana umruhu 40 sana, na ulikuwa umri wake ni miaka 40. Wa fil khamisati wa thalathina min umrihi, na katika mwaka 35 tokea umri wake, ishtaraka ma Quraish fi binai al-Kaaba, alishirikiana pamoja na Makuraishi katika kujenga al-Kaaba. Wahakama bainahum fi wadhi ajar aswad, wahakama bainahum fi wadhi ajar aswadahum makanahum, na alihukumiana baina yao katika kuliweka jiwe leusi sehemu yake. Wakadishtahara baina kaumahum, na alitengana baina watu wake, bil khisali mahduda, kwa mambo mazuri. Wakanu yuhibunahu wa yahtarimunahu, Na alikuwa akimheshimu na akimpenda, hata lakabuhu bil amin, mpaka akamuita mwaminifu. Wakad hafadha laha min amali jahiliyatihi, na alimuhifadhi Mwenyezi Mungu kutokana na matendo ya kijinga. Wakana yataabadu fi ghari al-ghira, na alikuwa akifanya ibada katika mapango ya Ghira, ala dini jaddihi Ibrahim, katika dini ya babu yake Ibrahim. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, tumemaliza somo letu la sira. Tunaombeni utulivu. Najua hali sio nzuri kwa chakula, tunahitaji chakula sasa hivi, lakini tunaombeni tuvumilie. Tunamalizia watoto wanne sasa hivi, tutapata kiburudisho kidogo kiweze kutuweka sawa. Baada ya hapo inshallah tutamalizia vijana wetu wanne tuweze kula wote kwa pamoja inshallah. Baada ya kula, ratiba itakayofuata ni dhafa. Baada ya dhafa inshallah itakuwa ni mapokezi ya shekhe letu, mlezi wetu, murshidi wetu Shekhe Yusuf Muhammad Kidago. Baadaye nitawapa ratiba inayofuata. Kwa hiyo sasa hivi